Gani mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa, kabla yote nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninayezungumza mbele yako naitwa Babu Elisha. Bwana tukushukuru kabla yote tukushukuru kwa kuingia katika chaneli yetu hii ya mchungaji Willy Mbwilo. Huyu ni mchungaji wa kanisa la Free Church in Christ ambalo linapatikana Tunduma Mwaka. Ili kanisa linapatikana Tunduma Mwaka. Nadhani pia utakuwa umeona video nyingi ambazo zinazidi kurushwa huko mtandaoni, lakini kabla ya yote leo hii ni Jumapili nzuri kabisa ambapo tumeshuhudia baraka za Bwana mahali hapa katika kanisa la Free Church in Christ. Lakini ngoja tukazungumze na waumini wachache ambao tumeshiriki nao ibada siku ya leo. Watuambie kwa wamejifunza nini kupitia mtumishi wa Mungu ambaye ametulisha chakula cha leo, mhubiri kutoka Sumbawanga. Yes. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe pia.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa manager, nipo chini ya uongozi wa kampuni ya Momane Team, lakini namtumikia Mungu katika kanisa la FCC Church.
Ya, wewe ni mwenyeji kanisa hili?
Ndiyo.
Amina. Je, umejifunza nini kupitia mtumishi wa Mungu leo hii ambaye ametulisha chakula cha neno la Mungu ambaye ametoka Sumbawanga?
Somo la leo lilikuwa linahusu habari ya uchawi. Kuna vitu ambavyo mtumishi amevisema vimenigusa moyo wangu, na hata kwa jamii pia nimegundua kumbe kuna baadhi ya mazingira tunazungukwa na wachawi pia.
Ndiyo. Amina, amina. Ndugu mtazamaji ambaye unazidi kututazama, lakini kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe hii channel yetu. Pia mtumishi, yes, tumeshazungumza na mtumishi, ngoja tuzungumze na mtumishi mwingine. Kama nani? Kameramani, twende. Nyuma kamera ni Ibrahim Vyakuziwa, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Barikiwa na Bwana.
Amina.
Kwa majina tungetamani tujue tunazungumza na nani kutoka wapi? Je, mwenyeji wa kanisa hili au ni mgeni?
Mwenyeji wa maeneo
Angalia kamera mama, kamera ngati.
ni mgeni mimi.
Ni mgeni. Je, umejifunza neno la Mungu kupitia mtumishi wa Mungu kutoka Sumbawanga? Ni neno gani ambalo umejifunza zaidi na zaidi?
Tumejifunza ukiingia kanisani usiwe mchawi kama alivyohubiri mchungaji, usiwe mchawi kuingia kanisani wakiwa naimba woka hivyo nime.
Barikiwa na Bwana. Ngoja tukazungumze na mtu wa mwisho. Tukazungumze na mtu wa mwisho. Namuona dada hapa ameshika mtoto. Bwana Yesu asifiwe dada. Kwa faida ya watazamaji ambao wanakutazama majira haya katika channel ya mchungaji Wile, kwa faida ya watazamaji wangetamani wajue jina lako, unaitwa nani?
Amina. Naitwa Mwasaeli.
Masaeli. Je, siku ya leo nadhani ulikuwa ndani ya ibada na umejifunza maneno mengi kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Je, kitu gani ambacho umejifunza kupitia mtumishi wa Mungu ambaye ametulisha neno la siku ya leo?
Tusiwe watu wa kulaza ibada tukiingia kanisani.
Amina, amina. Mungu awabariki sana wote ambao mnazidi kutufuatilia. Lakini kwa muda huu ngoja nikazungumze sasa na mhubiri ambaye leo hii ametulisha chakula cha neno la Mungu. Hivi tunakwenda kuzungumza naye mtumishi wa Mungu ambaye leo hii ametulisha chakula cha neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu ametoka Sumbawanga. Mungu amemtumia siku ya leo kutulisha chakula. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa faida ya watazamaji ambao tunatazama majira haya, tujue tunazungumza na nani.
Mnazungumza na mchungaji Jeremia, natokea katika kanisa la Baptisti Bondeni Iremba.
Angalia kamera, mtumishi wa Mungu. Ni Sumbawanga.
Sumbawanga, mkoa wa Sumbawanga.
Amina, amina. Huyu ndiye mtumishi ambaye leo ametulisha chakula cha neno la Mungu, nadhani umeona. Lakini pia mtumishi, je, ni kitu gani ambacho kimekugusa sana mpaka leo ukatuhubiria neno linalohusu uchawi? Yaani kama mwimbaji nani kwaya, mwimba kwaya yani haendi sawa na kwaya, huyo ni mchawi. Je, ni kitu gani ambacho yani
Ukweli siwezi kusema ni kitu gani kimenigusa kwa sababu kawaida unatakiwa umuulize Mungu kwamba Mungu nikaongee nini. Kwa mimi ninaamini kwamba Roho Mtakatifu ndo aliyenifunulia niseme hicho, kwa sababu siwezi kuwaza kwa akili zangu, lazima nimwombe Mungu anipe cha kusema.
Amina. Amen. Ya, kama ulivyomsikia mtumishi wa Mungu ambapo amezungumza maneno kwamba ni Roho Mtakatifu ambaye amemwambia aseme nasi. Nazungumza mbele yako naitwa Babu Elisha, nyuma kamera ni Ibrahim Vyakuziwa. Mtembelee YouTube pale, kaandike Ibrahim Vyakuziwa, usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Karibuni Free Church in Christ Tunduma Mwaka ilipokuwa stendi kuu ya zamani. Mungu awabariki sana. Amen.